Tumekutanika leo mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa za Simba na Vodacom. Kama ilivyo kawaida, mara zote Simba amekuwa mbunifu wa kubuni mambo mbalimbali katika kuendeleza klabu. Katika historia, timu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya Afrika Tanzania ilikuwa ni Simba. Lakini pia kucheza Champions League group quarter final alianza Simba. Na alisema hili ili na wengine waone wivu. Wakiona wivu nao waige mafanikio ya Simba waweze kufikia kuwa timu ya sita kwa ubora barani Afrika au zaidi ya hapo. So mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuziona timu zikiwa kwenye nafasi za juu kabisa barani Afrika. Yaani zile nafasi ambazo ninaweza nikazihesabu kwa vidole vya mikono yangu. Ikizidi vidole unanipa kazi ngumu sana sasa kuhesabu. Ubunifu huu wa Simba na Vodacom ni jambo sio tu la kuiga, lakini pia la kupongezwa. Kwa sababu ili timu iendelee inahitaji wachezaji, inahitaji miundombinu ya michezo, inahitaji washabiki, lakini muhimu zaidi inahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo ubunifu huu unakwenda kutupatia mashabiki wengi zaidi, wanachama wengi zaidi, lakini unaenda kutupatia rasilimali fedha ambayo tunahitaji sana. Na ili tupate mafanikio katika michezo lazima kuwe na uwekezaji. Na mwekezaji ni nani? Mwekezaji namba moja ni mwanachama na mshabiki. Itafanya Simba iweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa na hatimaye kuiletea sifa nchi yetu. Katika kolabo ya brandi hizi mbili tunakuja na mazao mawili. Zao la kwanza ni bando la Simba, lakini zao la pili ni Simba Mastori. Sisi Watanzania kwa ujumla wetu ni wazuri sana wa kutumia bando. Sasa badala ya kuchukua bando za kawaida, hivi sasa wana Simba wote kuanzia leo tutumie bando la Simba. Na mimi hapa hapa leo nitaomba niunganishwe kwenye hilo bando la Simba kabla sijatoka. Lakini tukitaka kupata habari za ukweli zinazohusiana na Simba ambazo zinatolewa na msemaji wetu Ahmed Ally, ambaye mimi nilipata bahati ya kuwa mwalimu wake akiwa chuo kikuu, tutazipata kwenye Simba Mastori. Kwa zile habari nyingine nyingine ambazo sio za kweli, za uzushi uzushi, zile tutaziona huko kwingine. Tukitaka za ukweli tunaingia kwenye Simba Mastori ili tuone klabu yetu inakwendaje, klabu yetu inatutendea vipi yaliyo mema. Uwekezaji huu ni muhimu sana. Nimeambiwa tunapaswa fedha hiyo kuitumia kwenye soka la vijana. Kwa muda mrefu ligi yetu imekuwa bora, lakini imekuwa bora kwa kutegemea wachezaji wa nje ambao tunawapika sisi, lakini wanaenda kuzinufaisha nchi zao. Kwa upande mmoja kuna faida wachezaji wa nje kwa sababu wana brand ligi na kuwa nzuri na kuwa na ushindani, wanatoa mafunzo kwa wachezaji wetu wa ndani. Lakini kwa upande wa pili tunaumia tunapokuwa na timu ya taifa. Ni muda sasa Wa vilabu vyetu kuwekeza zaidi katika soka la vijana. Sina shaka na Simba katika kuwekeza katika soka la vijana, kwa sababu toka miaka mingi ya nyuma Simba imewekeza sana kwenye soka la vijana na vijana wengi kutoka Simba wameweza kwenda katika timu mbalimbali. Lakini Bi Neema Msitha yeye ni mjumbe wa kamati za soka la wanawake kule CAF. Kwa hiyo amenikumbusha kwamba ni muhimu pia uwekezaji huu ukasaidie maendeleo ya soka la wanawake.